Hapana shaka mtu wangu wa faida, umekiona kile ambacho Harmonize ameendelea kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuanzia siku ya jana, kuanzia juzi. Umeona bwana, ishu kubwa ni yeye kuendelea kuenjoy kuwa single, kwa sababu kwa upande wa mahusiano, kwa upande wa mahaba, kwa upande wa mapenzi kidogo hayajawa bahati kwa ndugu yetu Makonde. Umeona bwana Harmonize. Lakini mbali na hayo yote, pia jana aliandika trust the process, staying single is thousand times better than being half loved, you understand. Kwa hiyo mwanetu Harmonize ameendelea kuwaasa vijana, au sio bwana, kwamba ukiwa uko single una enjoy hata pesa yako, umeona bwana, usingizi wako unakuwa mzuri zaidi. What is happening kwa Harmonize? Kuna issue gani ambayo iko nyuma ya mahusiano ya Harmonize? Tunaona mastaa mbalimbali wakiachana na wale ambao walikuwa wanawapenda, wanaendelea kumove on na maisha yao, usikii tena akijihusisha husisha wala kuongelewa ongelewa tena. Tumemwona Diamond, umeona bwana, tulimuona Jux, alikaa muda mrefu kinoma baada ya Vanessa, kaa muda mrefu kidogo, tukasikia Jux ana mahusiano na Huda, ikakaakaa sasa hivi yuko na bidada mwingine. What happened kwa Harmonize? Harmonize ni kwamba wewe ukipenda unapenda kweli ama inakueje? Umeona, kupitia Insta story ya Harmonize ameandika tarehe 14 ya mwezi wa pili 2023, I'm going to tell you everything, angalau kifupi, very beautiful and sad story. Kwa sasa chukua maneno yafuatayo, msikilize mama. Awe ni mama yako mzazi au mama mwenzio, baba yako wa mwenzio, wazazi wanakuaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama. Akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanawekaga pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza sema huyu mama hanipendi, akiwa mama wa mzazi wa mwenzio. Kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa, anashindwa jinsi ya kufanya uelewe, maana upo kwenye dimbwi la mapenzi. Akiwa mzazi wako ni rahisi kukukataza hata kukutumia nguvu zote, ila ukiwa umezama humwelewi. Yo was almost to marry someone. F love, au sio bana? F kaika emoji fulani vya kukasirishwa. Mtu anaitwa mzazi msikilize, hata asiyekuwa wako. Single boy, you understand? Hicho ndo ambacho Harmonize ameandika kupitia Insta story yake kwamba kuna issue ambayo inaendelea. Unajua aliyekuwa mpenzi wake Kajala, kumekuwa na mambo mengi hapa kati, na mtu ambaye alikuwa anataka kuolewa na Harmonize na Rajab ni Frida, au sio bwana? Kajala Masanja, na inaelekea wakati yupo katika process za kumuoa, kuna mtu mzima alimwambia bwana, hapo angalia mara mbili mbili, lakini mwamba alikuwa amezama kwenye dimbwi. Umeona bwana? Ndio ile mzarau mwiba mguu huota tende. So what happened? Kuna issue gani ambayo Harmonize anataka kutufumba hapa? Tarehe 14 ya mwezi wa pili 2023, maybe Harmonize anataka kulaunch albamu yake inaitwa I Am Single, ama Harmonize anakuja na kitu gani cha utofauti? Sema atatupa story ambayo ni nzuri, lakini pia ni story ambayo inasikitisha pia. Maybe anataka kuelezea kitu gani ambacho kilitokea kati yake na Frida. Kuna issue gani ambayo Harmonize anataka kuiweka hadharani? Hii ni RF Entertainment. Mimi ni rafiki yako wa faida kubwa kuliko. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Good morning.